Yo, what's up, everybody? Jayjoe, J Joe. The name so nice, you better say it twice. AKA Monkey the Third, AKA the Gatekeeper, AKA the new one, the Minister of God. Better know that, recognize that. And this is JAM™ Extra. So kuna hii hapa ambayo imetufikia kwenye dawati letu la habari hapa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Inasema natoa mwezi mmoja kuanzia April 8, 2020 kwa uongozi wa Benchmark Production chini ya mkurugenzi wake Madam Rita Paulsen kuhakikisha wanamaliza kumlipa mshindi wa kwanza wa shindano la Bongo Star Search almaarufu kama BSS la mwaka 2019 Bwana Meshack Fukuta zawadi walioahidi kumpa ya shilingi milioni 50, kwani mpaka sasa amepewa milioni 1 tu. Hili hapa ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Juliana Shonza ambaye ni naibu waziri Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kaumo.
Utetezi wake au hoja yake ambayo ameitoa kwa serikali kwamba wadhamini hawapo, wamekwama China, si kweli. Viongozi wote wa Star Media wako nchini na hata juzi tulikuwa nao pale TBC.
Na pia Bwana Meshack Fukuta ambaye ndio mshindi rasmi wa BSS 2019 alipata fursa ya kuongea kidogo na waandishi wa habari katika press hiyo iliyofanyika mkoani Dodoma, na haya ndio alikuwa nayo na kusema.
Waliweza kunipa milioni 1 ambayo nishaipata, walinipa muda sio mrefu, lakini kuna milioni 1 ambayo inazungumziwa kwamba ni milioni 2. Hiyo milioni 1 ilikuwa sio kwenye zawadi. Niliwauliza pia nikasema kwamba hii milioni 1 ni vipi? Wakasema kwamba hii milioni 1 ambayo tumewapa saizi, walinipa mimi milioni 1, mshindi wa kwanza, wa pili 700,000, ikawa inashuka mpaka mshindi wa tano. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kutupongeza. Basi kwa hela ambayo nilikuwa nimepata ni milioni 1 peke yake.
Namie.
Kweli wezi kuleta ndani teni mengi kuyakosea yote unitupie,
Kwa hiyo kimsingi utetezi wote ambao ameutoa Madam Rita si kweli na ni uongo. Na sasa tunapata shida kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea.
kugawana mali bila kumujua chawi wetu nani kama uwezi eh.
That's what's up right there. Na nafikiri hili hapa litakuwa funzo au fundo kama wanavyosema vijana, ile panya kaloa nini, nyuma endi mbele usongi. So Madam Rita, you need to pay this boy his earns, his money. We all love the BSS na tutafurahia kama ikifungiwa, kwa sababu tunafikiri huwa inafanya kitu kizuri sana katika kuinua vipaji ambavyo vimefichika kutoka mikoa yote Tanzania. So ikifikia sehemu sasa mpaka ikafungiwa kwa swala la dhuluma, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini vimeandika dhuluma ni kitu kibaya sana. Licha tu ya kufungiwa, kuna kitu kinaitwa karma. Karma ni kitu kibaya sana, ni kwamba malipo ya ubaya au wema wako yatafanyika hapa hapa duniani yani. Kwa hiyo kama kweli kuna dhuluma imefanyika hapa, watu wamemzidi akili huyu dogo janja nini, inabidi mumpatie tu ambacho anastahili jamani. Na sisi tukiwa kama gatekeepers wa hii sanaa hapa Bongo, friends and family, tunawatakia kila la heri kwenye hili hapa na lenyewe lipite, au sio? Talking about vitu kupita, kuna issue inaitwa corona wadau, kunawa mikono, social distancing, you know what I'm saying? Sanitizer kwenye kibindo, stay safe, stay woke, and God bless you. I've been your host with the most, Jayjoe, spell it right. The name's so nice, you better say it twice. And this is JAM™ Extra.